Nia moja, taifa moja.
Haya, karibu.
Haya, kwa majina naitwa Che Guevara au Ismaili. Hii ajali imetokea mida ya usiku kwenye kama saa 6 kwenda saa 7 katika eneo hili la Kingolwira. Hii ajali mimi nimeishuhudia jinsi mara zimetokea ajali mbili kwa mara moja. Ajali ya kwanza lori na fuso la nyanya. Ajali ya pili ndio ya basi na lori nayo. Ndio nilichoshuhudia mimi ajali kugongana.
Sasa nyinyi kama wananchi, baada ya ajali kutokea, labda kuna nini ambacho mlikifanya?
Sisi tulichokifanya zaidi zaidi kusaidia watu kuwatoa kwenye basi, maana watu wengi tuliwatoa na kwenye basi, wa kwenye lori na fuso la nyanya walikuwa watu wachache tu, dereva na tingo wake, ndio ilivyokuwa.
Labda kwenye basi mlivyoangalia, labda wakati watu wanaokolewa hapa wameumia katika sehemu zipi za miili yao?
Watu wengi wamepata kweli majeraha, ila walopoteza uhai ni wachache, kama mmoja si tulomuona, ila wengine hatujajua uko hospitali imekuweje.
Na baada hapo ninyi mlivyosikia wale majeruhi wamepelekwa hospitalini?
Majeruhi wale bwana, kiukweli kwa sababu gari tupu ya polisi ndio inabebaga majeruhi, lakini ajali hiyo gari ya polisi tupu nayo imepata ajali hapa hapa, imeangukiwa na basi. Kwa hiyo yani hapo sijajua majeruhi wengine wameenda wapi. Sisi zaidi zaidi kuwatoa tu kuwaweka pembeni, hiyo shughuli nyingine wanajua polisi.
Mtazamaji wa Nia 24 TV, hapa ni katika eneo la Kingolwira nje kidogo ya mji wa Morogoro ambapo ajali hii imetokea. Tumezungumza na baadhi ya abiria ambao waliokuwa wakisafiri na basi hii kutoka Musoma kwenda jijini Dar es Salaam, nao walikuwa na haya ya kusema.
Naitwa Zurufa Barinaba Msoga, natokea Musoma. Nilikuwa nimepanda basi ila hapa. Tulivyofika hapa tukakuta kuna gari hapa limepata ajali. Baada ya hapo hii gari ikawa imemkwepa hilo lori la mafuta. Sasa katika kukwepa hilo lori la mafuta, huyu dereva wetu akawa ameshindwa, gari likawa limemshinda, ikabidi alete gari huku. Baada ya kuwa ameleta gari huku, likawa limegonga hiyo gari ya maskari, likawa imeegemea hapo. Na maana isinge kuwepo hiyo gari ya maskari, na maana hili gari lingeviringita hata mara mbili. Hilo gari ndo lilitusaidia. Majeruhi waliokuwa wameumia sana ni wawili na aliyekufa ni mmoja ambaye alikuwa ni mfungwa.
Alikuwa ni mfungwa, alikuwa kwenye sare au alikuwa
Alikuwa amevaa kawaida, na askari mmoja alikuwa amevaa kiraia.
Na askari amekufa?
Askari hajafa. Yaani ni mmoja tu aliyekufa ambaye ni mfungwa. Ilikuwa ni saa 5 za usiku, tunatoka Musoma tunaenda Dar es Salaam.
Naitwa Jeni Etienne Mponda.
Tuambie hali ilikuwaje?
Mimi nilipandia Dumila, gari ilikuwa inatoka Musoma. Sasa kufika hapa mimi nilikuwa nimelala na nimestuka, yani nimestuka gari ishadondoka. Kwa hiyo sijajua chanzo ni nini, ila itakuwa ninanilia gari ya mafuta. Dereva alikuwa yani gari iliyosababishia ajali ni gari ya mafuta. Dereva alikuwa anamkwepa ndio ikadondoka.
Labda
Kwa majina naitwa Bilai Isa, ni mratibu wa tiba na tafiti katika hospitali ya mkoa wa Morogoro, pia na kaimu nafasi ya mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kama tulivyopata taarifa kwamba kulikuwa na ajali ambapo hospitalini kwetu tulipata majeruhi 8 siku ya kuamkia tarehe 19 leo ambayo ilitokea usiku. Kwa hiyo hao majeruhi 8, watano walikuwa wanaume, watatu walikuwa ni wanawake. Miongoni mwa watano mmoja ndo ambaye yuko serious kidogo, lakini madaktari bado wanaendelea kuendelea na tiba na matibabu ili aweze kupata uaweni. Lakini pia tulipata mwili mtu mmoja ambaye alikuwa miongoni mwa wasafiri ambaye ni marehemu, Sasa hivi yuko mochwari. Kwa hiyo kwa wengine ambao wanaendelea kupata matibabu, hali zao ziko vizuri, na tunatarajia kuna baadhi ya waliopata ajali wanaweza wakapata ruhusa ya kuelekea na kuendelea na safari au kwenda kuchukuliwa na ndugu zao. Kwa wengine ambao wako serious ni mmoja, bado wataendelea na tiba hapa hapo, na kama madaktari wataamua kumpa mwongozo kwenda hospitali nyingine, basi wanaweza kufanya hivyo.
Jina naitwa Mkaguzi Emmanuel Ochieng, ni kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Morogoro. Kwanza kabisa niweze kutoa pole kwa abiria wote jana ambao walihusika kwenye ajali, ambao jana tulifanikiwa kufanya maokozi kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Na niseme tu kwamba sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumepokea kwa masikitiko makubwa ajali iliyotokea, lakini kwa majukumu yetu sisi ajali ilikuwa inahusisha basi ya Johanvia pamoja na lori mafuta. Sasa sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tuliweza kufika kwenye eneo la tukio na kuhakikisha kwamba tunaweka zoezi la utayari wa kuhakikisha kwamba lisitokee tukio lolote zaidi ambalo lilikuwa limetokea, kwa maana kwamba lori linaweza likasababisha tena tatizo lingine, kwa sababu limebeba mafuta ya petroli ambayo pia ina hatari, inaweza likalipuka na kusababisha matatizo makubwa zaidi. Sisi kama jeshi tuliweza kuweza kufanya hilo, kuweka standby na kuweka mazingira salama ili mambo mengine ya kimaokozi yaweze kuendelea na kufanyika vizuri, na nishukuru Mungu mambo yote yalienda vizuri na tuweza kudhibiti yale mazingira ambayo yalikuwa ni hatarishi, ambayo kutokana na lori lenyewe lilivyokuwa ilikuwa limegongana na basi. Kwa hiyo lolote lingeweza likatokea, lakini kama jeshi tuliweza kuwajibika kama inavyotakiwa na kuhakikisha kwamba mazingira yako salama. Niseme kwamba tunawapa sana pole, lakini pia niweze kuomba ushirikiano ambao walitupa jana afande RPC, Afande Mkama, kwa kutupa taarifa kwa wakati na sisi tukafika kwa wakati na tukafanya kazi zetu. Lakini pia inapotokea matukio kama haya waweze kutumia namba yetu ya dharura, namba 114 ambayo utatupata. Niweze kutoa tu wito kwamba namba yetu itumike vizuri kwa kutoa taarifa ambazo zinatuhusu ili tuweze kufika kwenye tukio kwa wakati na kuweza kutoa msaada kama tulivyotoa jana. Naomba ninashukuru sana.
Kutoka katika eneo hili, jina langu ni Samson Simon na hii ni Nia 24 TV. Usisahau kusubscribe, like na comment. Asante.